Fihi kama yuhibbu rabbuna wa yardah. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alayhi wa alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsani ila yaumiddin, amma ba'd. Baada ya kusoma aina za tauhid, Allah subhanahu wa ta'ala yuko wapi, zile sifa za Allah subhanahu wa ta'ala, kwa nini Allah subhanahu wa ta'ala ametuumba. Sasa leo hii tutasoma faida ya hizi tauhid ambazo tulizisoma kule nyuma. Anasema muallif, ma hiya faidatu tauhid, ni ipi faida ambayo inapatikana katika tauhid? Kila kitu iko na faida yake. Kila kitu ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ametuwekea ambayo inahusiana na maisha ya dunia kuna faida yake. Ile ambayo inahusiana na maisha ya akhera kuna faida yake. Anasema almuallif, faidatu tauhidi hiya al-amnu fi al-akhirati min al-adhabi wal-hidayatu fi ad-dunya wa takfiru dhunubi. Anasema faida ya tauhid ni kupata amani siku ya kiyama kutokamana na adhabu, na vile vile kupata hidaya katika dunia na kusamehewa madhambi. Hii ndio faida ambayo inapatikana wakati mtu anakuwa na ile tauhid na aqida iliyokuwa safi, aqida ambayo wewe unaitakidi ya kwamba hakuna mwabudiwa wa haki isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala, ukaifanya ibada zako zote bila kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala, na ukathibitisha zile sifa za Allah subhanahu wa ta'ala na majina yake tukufu, basi wewe utapata amani siku ya kiyama kutokamana na adhabu. Tunafahamu adhabu ambayo inapatikana siku ya kiyama ni mtu ni kuhusiana na adhabu ya Jahannam. Lakini ikiwa wewe katika hii dunia utafuata maamrisho ya Allah subhanahu wa ta'ala kama ilivyokuja katika Qur'ani, na ukafuata maamrisho ya Allah subhanahu wa ta'ala kama ilivyokuja katika Sunna, basi wewe siku ya kiyama utapata amani kutokamana na adhabu, na utapata hidaya hapa duniani, na vile vile utasamehewa madhambi yako. Hii ina maana gani? Ikiwa mtu atakufa, kwa mfano mathalan, uliua, lakini wewe haukumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala, uliua mtu, lakini katika maisha yako yote hapa duniani haukumfanyia Allah subhanahu wa ta'ala ushirika, basi siku ya kiyama Allah subhanahu wa ta'ala atakuadhibu kulingana na ile adhabu yako ya kuua, lakini wewe hautadumu katika moto milele. Lakini ikiwa wewe haujaua mtu, haujafanya zinaa, umekuwa msafi katika haya masaili ya madhambi mengine, lakini ukawa ni mwenye kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala, basi wewe hautaiona pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala milele abadan. Hii ndio faida ambayo inapatikana kuhusiana na mtu akiwa na tauhid ambayo iliyokuwa safi. Qala ta'ala, anasema Allah subhanahu wa ta'ala, alladhina amanu walam yalbisu imanahum bidhulmin, wale ambao walioamini na hawakuchanganya imani yao na dhulma. Dhulma inayokusudiwa katika aya hii ni shirk. Inna sharka la dhulmun adhim, hakika shirk ni dhulma iliyokuwa kubwa. Ulaika lahumul amnu wa hum muhtadun, hawa ndio watapata amani na duniani watafanya nini? Wataongoka. Watu ambao hawakuchanganya imani yao na dhulma. Imani ni itikadi. Ikiwa wewe itikadi yako ambayo ni sahihi ya Uislamu haukuichanganya na dhulma ambao ni shirk, basi wewe utapata amani siku ya Kiyama kutokamana na adhabu, na vile vile utaongoka hapa duniani, utapata hidaya na utasamehewa madhambi yako yale ambayo ulikuwa ukifanya, labda ulizini, uliteleza, ukaua, ukaiba, ukasengenya, basi Allah subhanahu wa ta'ala atakusamehea. Lakini ikiwa wewe utakufa na shirk, basi utakuwa ni mtu ambaye hatasamehewa na Allah subhanahu wa ta'ala, na makazi yako itakuwa ni motoni. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala atuepushe na nini? Na shirk, na vile vile na moto yake. Bidhulmin, yani ambayo inakusudiwa katika ai bishirk, yani ni shirk. Waqala sallallahu alaihi wasallam, na anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, haqqul ibadi ala llahi, haki ya waja juu ya Allah subhanahu wa ta'ala, yani ile haki ambayo sisi Allah subhanahu wa ta'ala anapaswa kutupatia sisi kama waja wake, alla yu'adhabu man la yushriku bihi shay'an, ni kuto kutuadhibu sisi waja wake ikiwa sisi hatutamshirikisha na chochote. Sasa hii ndio haki yetu kwa Allah subhanahu wa ta'ala, na kuna haki ya Allah subhanahu wa ta'ala kwa waja wake. Haki ya Allah subhanahu wa ta'ala kwa waja wake ni sisi kumwabudu yeye Allah subhanahu wa ta'ala bila kumshirikisha. Hii ndio haki ambayo tunapaswa kumpatia Allah subhanahu wa ta'ala. Na sisi haki yetu ambayo tutakwenda kudai kwa Allah subhanahu wa ta'ala ikiwa tutafariki, tutatangulia mbele ya haki kama leo hii, ikiwa hatujamshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala na chochote. Wewe basi unaweza kusimama kwa Allah na ukamwambia, hakika Allah, mimi sikushirikisha na nini na chochote. Kwa hivyo mimi nataka haki yangu. Na haki yako ni gani? Ni yeye ni kosa kukuadhibu yeye ikiwa wewe hautamshirikisha. Lakini ikiwa leo hii Muislamu utatangulia mbele ya haki na shirk, aina yoyote ya shirk, ikiwa ni ria kujionesha, ikiwa ni kumshirikisha Allah kwenda kwa waganga, ikiwa ni kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala katika kuomba masanamu au kuomba makaburi au kuenda kufanya tawasul kwa watu ambao wametangulia mbele ya haki, mashekhe na nini, basi wewe jiandalie moto kesho siku ya Kiyama. Tunaona hii ndio umuhimu wa Muislamu kusoma tauhid. Na alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akifundisha tauhid, alifundisha aqida na tauhid kwa miaka 13. Hii inaonyesha umuhimu wa Muislamu kufanya nini? Kusoma tauhid. Watu wasome tauhid kabla ya kusoma kitu kingine, kwa sababu ya kutarajia thawabu kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala na kupata hidayah hapa duniani na vile vile kupata amani kesho siku ya Kiyama. Insha Allah ta'ala, wiki inayokuja tutakuja kuingia katika swali lingine. Wabillahi tawfik. Subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik.